Heri ya mwaka mpya mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Kona ya Afya katika channel ya Dr. Boaz Mkumbo MD hapa YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe, usahau kubonyeza alama ya kengele, usahau kucomment, usahau kushare, na pindi tunapoweka mafunzo mapya uwe wa kwanza kupata taarifa. Tunaendelea na mada zetu kama ilivyo ada. Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka mzuri, maana mlikuwa pamoja nasi, mmeshiriki nasi katika mada mbalimbali, mmeshare, mmecomment, mmetuandikia maswali na sisi tumewajibu, na Dr. Boaz bado anaendelea kuwa nasi katika mwaka huu mpya 2025. Nimkaribishe awape salamu za pongezi na shukrani. Karibu sana Dr. Boaz.
Nashukuru sana. Tunashukuru sana mwaka 2024 kwetu umekuwa ni mwaka mzuri kwa sababu tumepokea shuhuda nyingi zenye maajabu makubwa sana. Sema tu ni kwamba si kila mtu anawiwa kuweka wazi maradhi yake aliyokuwa yanamtesa. Ndio maana kuugua ni jambo jingine, lakini kumpata mtu sahihi ambaye atakusaidia wewe uweze kupona ni ngumu sana. Kwa nini ni vigumu? Kwa sababu maradhi ni siri. Unaweza kuwa unamuona rafiki yako anatembea barabarani ukafikiria ni mzima, kumbe yuko safarini anaelekea hospitali. Kwa hiyo maradhi ni siri. Kikubwa tu ambacho nataka kuwashauri mwaka 2025, yeyote anayetusikiliza asikomee tu kutusikiliza, ajaribu kutekeleza hiki tunachomfundisha hata kwa mwezi mmoja tu, atahakiki kama elimu yangu ina uzito kiasi gani au ina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo napenda tu niwakaribishe mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa nondo kwa nondo. Yaani utakuwa ni mwaka wa moto.
Kweli kabisa.
Ndio.
Asante sana Dr. Boaz. Mpenzi mfuatiliaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe tu tuna video nyingi ambazo Dr. Boaz tulikuwa naye katika mada tofauti tofauti. Usahau kufuatilia hizo videos, zitafute tu hapa chini, angalia videos ambazo tumeweka ili usipitwe na mada mbalimbali ambazo tuliziweka mwaka 2024. Lakini siku ya leo tuna mada nzuri sana hapa studioni. Mada yetu ni vigezo vya mafuta sahihi ya kupikia ili ujikinge na magonjwa. Maana wengi tumekuwa tukiumwa magonjwa mengi tu, kumbe shida inaanzia jikoni. Lakini leo Dr. Boaz atatuambia vigezo vya mafuta sahihi ya kupikia ni vipi ili usiendelee kuugua na magonjwa. Dr. Boaz, mada yetu leo ni vigezo vya sahihi vya mafuta ya kupikia.
Ndio. Yeah, of course hii mada ni nzuri sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza, sasa dokta, tupikie mafuta gani?
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi. Kupitia mada hii watu wengi watajifunza mafuta gani sahihi ya kupika. Yes, kwa sababu unapokosea aina ya madoido ambayo unayafanya jikoni, hicho ndicho chanzo cha magonjwa ambayo tumekuwa tukiyazungumza kila siku, ikiwemo kitambi, shinikizo la damu, ikiwemo kansa, uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye ovary na maradhi mengine mengi ambayo yanaambatana na mfumo mbaya na lishe.
Aha.
Ndio.
Asante sana Dr. Boaz. Sasa niendelee moja kwa moja kwa kukuuliza kwamba aina ya mafuta kama yapo ya kupikia ambayo ni sahihi, utufafanulie ni mafuta gani, na kama kuna mafuta ambayo sio sahihi ya kupikia basi utuambie ni mafuta ya aina gani. Karibu sana Dokta.
Kuna vigezo vingi sana vya mafuta mazuri ya kupikia, lakini nitajaribu kuainisha baadhi ya vigezo ambavyo ni vya msingi kabisa. Kwa yule ambaye ananisikia kwa mara ya kwanza, ili tuweze kwenda sawa katika masomo yangu yote ambayo nitakuwa nayatoa, hakikisha unanunua kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 20,000 tu, kinapatikana mikoa yote kwa bei ile ile, hakuna ongezeko la bei kabisa. Kama utahitaji kitabu hiki, namba ziko hapo chini, hakikisha unakuwa nacho, kwa sababu mada zote ambazo nimekuwa nikizijadili hapa ni mada ambazo nimekuwa nikifafanua au nikizitengenezea nguvu kutoka kwenye hiki kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafafanua, unakuwa unaelewa zaidi.
Yes, of course, ili uwe na afya njema katika dunia ya sasa ni vita. Kwa hiyo lazima tuwe na silaha za kivita. Moja ya silaha za kivita ni kuwa na kitabu, na silaha ya pili ya kivita ni kuhakikisha kila tunapoposti video zetu unafuatilia. Hakikisha una subscribe na usikomee tu kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Basi nikushauri tu ukifungua katika chapter ya 6 ukurasa 55 kitabu cha toleo la mwaka 2020 hiki hapa. Hiki kitabu kinaeleza juu ya sayansi ya vyakula vya mafuta. Kuna watu leo hii wamepotoka ya kwamba yale mafuta yaliyohifadhiwa chini ya ngozi yanayotengeneza nyama uzembe yanatokana na kula vyakula vyenye mafuta. Kuna watu leo hii wamepotoka kwamba yale mafuta yaliyokaa juu ya moyo, yaliyokaa kwenye ini, yaliyokaa kwenye figo, hayo mafuta wamepotoka, wanaambiwa yanatokana na kula vyakula vyenye mafuta. Huwezi ukala vyakula vya mafuta ukarundika mafuta mwilini. Siku zote sayansi haisemi hivyo kwamba chakula cha mafuta ukikizidisha kile cha ziada kinaenda kuhifadhiwa kama mafuta. Sayansi ya wapi hiyo? Haipo duniani sayansi kama hiyo. Kitu kingine, hata siku moja binadamu yeyote hawezi kula kupindukia vyakula vyenye mafuta. Vyakula vya mafuta vinakinaisha, hata vyakula vya protini vinakinaisha. Lakini vyakula vya sukari na wanga, kadri unavyozidi kula ndio unavyozidi kuburudika. Badala ya kukata njaa na kuleta kichefuchefu, vyenyewe vinaleta hamu na shauku ya kuendelea kula zaidi. Kwa hiyo huwezi ukajikadiria vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo sasa iko hivi kisayansi, sukari yoyote ya ziada mwili huwa hauikojoi, huwa inahifadhiwa kama mafuta katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kisayansi, ukiambiwa na mtu yoyote, hebu niambie sukari ya ziada katika mwili huhifadhiwa kama nini? Utamjibu hivi kisayansi, 5%, yani asilimia ndogo ya sukari huhifadhiwa katika mfumo wa sukari aina ya glycogen. Lakini 95% ya ile sukari iliyobaki huwa inahifadhiwa kama mafuta. Na tenki la kuhifadhi sukari kama sukari huwa lina ukomo, lakini tenki la kuhifadhi sukari ya ziada kama mafuta halina ukomo. Ndio maana kwa mtu ambaye ameathirika ubongo wake na vitu vya sukari, vitu vyenye sukari vitaendelea kumfinyanga umbo na kumharibu umbo. Unashangaa, he, huyu si alikuwa na shepu nzuri, mbona amekuwa hivi tena? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anapenda kula vitu vyenye sukari. Kwa hiyo ukimuona mtu leo hii ana kitambi, ukimuona mtu ana nyama uzembe, mtu yeyote ambaye shawahi kuambiwa ana mafuta kwenye ini, ana mafuta kwenye figo, ana mafuta kwenye moyo, fikra zake azihamishe eti yale mafuta yanatokana na kula vyenye mafuta. Fikra zake azipeleke yale mafuta hutokana na kula vitu vyenye sukari na vyakula vya wanga. Kwa hiyo Bwana Karosi, ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo, maembe, matikiti, juisi, soda, hivi vitu vyote vinapozidi mwilini huhifadhiwa kama mafuta. Lakini nyama, samaki, kuku, mayai, hivi vitu huwa havihifadhiwi kama mafuta katika mwili wa binadamu. Umenielewa? Halafu pia hivi vitu huwezi ukavila kupindukia kwa sababu vinakinaisha. Kwa hiyo tukienda sasa, je, ni mafuta gani tunatakiwa tuingie nayo jikoni ili tuweze kupika? Sote tumekuwa tukiambiwa pia tukipotoshwa kwamba mafuta mazuri ni yale yasiyoganda. Mafuta yale ambayo yanaganda ni mabaya. Na kwa nini ni mabaya? Ni kwa sababu yakiingia mwilini tunaambiwa yanaenda kuganda. Joto la mwili ni joto ambalo ni kubwa sana. Mafuta huganda katika joto la chumba, at the room temperature. Lakini joto la binadamu ni degree centigrade ngapi? 37. Degree centigrade 37 kwa hapa Dar es Salaam unakuwa unatoa jasho hatari. Umeelewa? Sasa mafuta gani yanaweza kwenda kuganda katika joto kali hivyo la degree centigrade 37? Nakumbuka nilipokuwa daktari, wakati najifunza skills za upasuaji, Tunapotaka kuosha katika tumbo, tulikuwa tunachukua yale maji, tunasema haya maji ni ya baridi sana. Tulikuwa tunayabadilisha yanakuwa katika kiwango ambacho ni sawa na joto la mwili, halafu ndo ufanye nini? Abdominal wash. Umenielewa? Kwa sababu ndani katika mwili wako kuna joto kali kuliko room temperature. Room temperature labda degree centigrade 27, 26. Umeona eh? Sasa ndani ya mwili wako kuna degree centigrade 37. Kwa hakuna mafuta ambayo yanaweza kuganda katika mwili wako. Yataganda endapo wewe ushakufa. Umenielewa? Kwa sababu ukifa unapoa. Na dalili mojawapo ya kuona huyu ameshafariki huwa ni kumgusa, hamna mzunguko wa damu. Damu hapa haizunguki tena, huyu mtu ashapoa. Kwa hiyo ukipoa, temperature yako inarudi sifuri, hapo ndipo mafuta yanaweza kuganda. Lakini ukiwa uko hai hakuna mafuta yanaweza kaganda mwilini mwako. Sasa nataka leo niwaambie vigezo sahihi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipotoka. Mafuta mazuri ni alizeti, pamba, soya, mahindi. Hayo ndio mafuta mabaya ambayo watu wanatakiwa kuyaepuka kama wanataka kuwa na afya njema. Kupitia vigezo hivi basi wataelewa kwa nini nasema hivi. Na yeyote ambaye ananitazama, anasikiliza video hii, asitoke mpaka mwisho ili tuone mafuta mazuri ni yapi. Ni alizeti, pamba, soya, mahindi kama ambavyo tumekuwa tukidanganywa miaka yote. Sasa mimi nitajadili vigezo vya mafuta mazuri na vigezo vya mafuta mabaya. Na nikijadili hivi nitakuwa narejea katika nadharia ya chronic inflammation na maradhi ya moyo. Hapo zamani za kale, tuliaminishwa maradhi ya moyo ni maradhi yanayosababishwa na cholesterol nyingi katika damu. Lakini nyakati za sasa imegundulika ya kwamba sio cholesterol ambayo inaleta maradhi ya moyo. Mwanzilishi wa maradhi ya moyo ni majeraha ambayo hutokea katika kuta za mishipa ya damu. Baada ya hayo majeraha kutokea, ndipo mrundikano wa cholesterol hutokea. Kumbe kitu ambacho kinaleta majeraha ni kitu gani? Sio cholesterol. Cholesterol huenda pale kwenda kutibu, katika mada zangu ambazo nilijadili kwa kina, mada za cholesterol na maradhi ya moyo. Umeelewa? Kwa hiyo siku zote tunataka kujadili kwa kina mafuta mazuri ni yapi ambayo yanafaa kwa ajili ya moyo wako, ambayo yanafaa kwa ajili ya mishipa yako, yanafaa kwa ajili ya afya ya viungo vyako vya ndani. Mafuta yoyote yanayotokana na mbegu ni mafuta mabaya, si mazuri kutumia kwa vigezo hivi. Kigezo cha kwanza kabisa cha mafuta mazuri ya kupikia, hakikisha unachagua mafuta ambayo ukiyaweka kwenye sufuria au kwenye frying pan, yale mafuta hayatengenezi sumu nyingi. Sumu ninazozungumzia ni free radicals. Hizi ni radikali huru. Hizi sumu zina tabia ya kwenda kuathiri viungo vya mwili. Huathiri ngozi, huathiri mapafu, huathiri moyo, huathiri mishipa ya damu, njia za hewa, macho. Umeelewa? Huathiri uwezo wa wewe kuwa na nguvu, energy. Unashangaa kila siku asubuhi ukiamka, yani wewe ni uchovu usiosimulika. Kumbe katika damu yako imejaa sumu nyingi. Hizi sumu ninazozungumzia ni sawa na zile sumu ambazo anapata mvuta sigara. Mvuta sigara anapovuta hivi, ile pafu moja anapomeza ule moshi, anaingiza matilioni na matilioni ya sumu zinazoitwa free radicals. Ndio maana huwa nawaambia watu wengi hivi, yule mtu anayependa kula vyakula vya kukaanga hawatofautiani sana na mtu anayevuta sigara. Kwa hiyo mwingine anasema mimi ni mtu wa dini, situmiagi kabisa sigara, mi sigara sivuti. Lakini yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni vyakula anavyokula ni vyakula vya kukaanga. Asubuhi anaamka na mandazi matatu na chai. Mchana atakula mihogo na maharage sijui na nini, vyote vimekaangwa.
Jioni atakula chips imekaangwa, kuku amekaangwa. Vyote hivyo vimekaangwa kwenye mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto. Wakati yale mafuta yanatokota, ule muhogo unafyonza zile sumu. Wakati kuku anatokota, zile sumu zinafyonzwa kutoka kwenye mafuta. Kwa hiyo zile sumu zinakuwa sehemu ya muhogo, sehemu ya chipsi, sehemu ya kuku, sehemu ya kitu chochote kinachotokota kwenye mafuta. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba epuka kutumia mafuta yoyote ambayo hayastahimili moto mkali wakati wa kutumia au wakati yanapikika kwenye moto. Sasa kisayansi huwa tuna mafuta makundi matatu tukiyachanganua kwa kurejea uwezo wake wa kustahimili moto. Kundi la kwanza, mafuta haya yanaitwa saturated fat. Kwa wale ambao walisoma chemistry, saturated fat ni mafuta ambayo kimuundo ni imara kiasi kwamba si rahisi kuyayeyusha kwa kutumia joto dogo. Unahitaji joto kubwa ili uweze kuyayeyusha mafuta yenye muundo huo ambao ni saturated. Kwa kitaalam tunasema mafuta yanapokuwa saturated, maana yake yanajitosheleza hydrogen atoms. Umenielewa? Ni sawa na mataifa ambayo yametajirika, yanajitosheleza, yataki mikopo. Umeelewa? Kwa hiyo na saturated fat ni mafuta ambayo ni imara kwenye moto. Sasa ukichukua mafuta ya namna hiyo ukayaweka katika joto fulani, unaweza ukashangaa kwamba yale mafuta yanastahimili lile joto, hayayeyushwi na lile joto. Sasa mafuta kama yanastahimili lile joto, hayayeyushwi kwa wepesi na ile joto. Hivyo hivyo unapokuwa unakaanga kitu, hayatengenezi sumu nyingi, si sawa na yale ambayo yanakuwa yameyeyuka katika joto lile lile. Kwa hiyo ukichukua mafuta ya alizeti ukaenda nayo Arusha, ukakuta Arusha joto degree centigrade 10, lakini yale mafuta ni kimiminika. Kwa tafsiri yake ni kwamba hata lile joto dogo la Arusha, yale mafuta yanayeyushwa na lile joto. Lakini ukichukua mafuta ya samli ya ng'ombe, ukachukua mafuta ya nazi, ukachukua mafuta ya mawese, ukaenda nayo Arusha katika joto la degree centigrade 10, utashangaa yale mafuta ni magumu. Kwa nini ni magumu? Ni magumu kwa sababu hayawezi kuyeyushwa na lile joto la degree centigrade 10. Ina maana yale mafuta yanahitaji joto kubwa ili yaweze kuyeyuka. Kwa hiyo kitaalamu tunasema joto ambalo linahitajika kwa ajili ya kuyeyusha yale mafuta tunaita melting point. Melting point ni joto ambalo linahitajika kuyafanya yale mafuta yaanze kuwa mepesi. Sasa ukichukua melting point ya samli itakuwa ni kubwa, joto ambalo linahitajika kuyeyusha mafuta ya samli, joto ambalo linahitajika kuyeyusha mafuta ya nazi, joto ambalo linahitajika kuyeyusha mafuta yanayotokana na michikichi, lazima lile joto liwe kubwa. Joto ambalo linahitajika kuyeyusha mafuta yanayotokana na nyama iliyonona, joto linalohitajika kuyeyusha mafuta ya kuku, joto linalohitajika kuyeyusha mafuta ya mkia wa kondoo, joto litakuwa linahitajika ni kubwa kuliko joto linalohitajika kuyeyusha mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Ndio maana hauruhusiwi hata yale mafuta kuyaweka juani. Unapoweka juani mafuta yanayotokana na mbegu, mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi, ni hatari kwa afya yako, kwa sababu hutengeneza sumu nyingi wakati yameachwa juani. Hizo sumu zitaenda kuathiri viungo vya ndani vya mwili wako. Kuna utafiti mmoja ulifanyika kwa kuchukua sampuli za mafuta. Chukua sampuli za mafuta majumbani, katika hoteli hizi fast food restaurants, na katika viwanda ambavyo vinasindika vyakula, kwa mfano mandazi. Baada ya kuchukua sampuli ya hayo mafuta, wakaenda kupima kiwango cha sumu ambazo zinapatikana kwenye yale mafuta.
Wakakuta mafuta ya nyumbani hayana sumu nyingi kama mafuta ya kwenye hizi hoteli, fast food restaurant, kule ambako tunaenda kununua chips. Lakini pia vile fast food restaurant mafuta yake hayana sumu nyingi kama kiwandani. Unajua ni kwa nini? Nyumbani tunachukua mafuta ya lita 1, tunakaangia samaki, alafu tunayaacha, tunachuja, kesho yake tena tunakaangia kitu kingine. Tunakaanga na kukaanga na kukaanga mafuta yale yale. Tunaogopa kumwaga, budget itakuwa kubwa. Lakini pia yule ambaye anamiliki fast food restaurant, maandazi yako pale, anachokifanya ni nini? Anachokifanya, kwa sababu maandazi yako pale, anachukua maandazi anadumbukiza kwenye mafuta, anachukua maandazi anadumbukiza kwenye mafuta, anachukua maandazi anadumbukiza kwenye mafuta. Kwa yani ule mzigo wote wa wateja atamaliza. Alafu akishamaliza anachukua ile lita 5 anaiacha kwanza, ile uchafu unaenda chini, anachuja, alafu anapikia tena na tena na tena. Umeelewa? Alafu kibaya zaidi, mama ntilie anaweza kaa anaona mafuta yamekaribia kuisha, mihogo yake hajamaliza kukaanga, anachukua yale mafuta mengine tena lita 1 anamiminia tena mle mle kwenye yale mafuta ambayo yametokota. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ni sumu kiasi gani zinatengenezwa wakati yale mafuta yanatokota? Umeelewa? Sasa angalia yule mwenye kiwanda, unakuta ana beseni la chuma ambalo linatokotesha mafuta lita 100. Maandazi anakuja anamwagikia mle, maandazi anakuja anadumbukia mle, anatokota, anadumbukia mle, anatokota. Yeah? Kwa sasa tunakula sumu kiasi gani? Ndio maana waga nawaambia watu, anasema leo tu ngoja nile. Kesho yake anaanza kukuambia hivi una dawa ya kuharisha. Sumu ziko kwenye damu. Sumu hazikai kwenye mfumo wa chakula. Sumu zinaenda kwenye damu, ingawaje zina chakula chochote kilichokaangwa kinapita kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo wale bakteria rafiki wanauawa na vile vyakula vyenye sumu wakati vinaelekea kwenye mwili wako. Lakini zile sumu destination point, yani safari yake ya mwisho ni kwenye damu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupenda vitu vya kukaanga kwenye mafuta dhaifu, ndivyo ambavyo unazidi kurundika sumu nyingi kwenye damu. Na hizi sumu ndo chanzo cha allergy sugu. Mtu yeyote ambaye anateseka na allergy sugu, sumu hizo ziko kwenye damu. Mtu yeyote ambaye anateseka na kifua kubana, sumu ziko kwenye damu. Mtu yeyote ambaye anateseka na matatizo ya jointi na mifupa, sumu ziko kwenye damu. Mtu yeyote ambaye anaona sasa hivi kwa nini ninadhorota katika tendo la ndoa, sumu ziko kwenye damu. Mtu yeyote ambaye anashangaa uono hafifu, anashangaa nini kinachoendelea, sumu ziko kwenye damu. Mtu yeyote ambaye anaona amekongoroka, yani anajihisi mbona naonekana too old kuliko umri wangu, sumu ziko kwenye damu. Na hizi sumu zinatokana na vyakula ambavyo umekuwa ukila kila siku, mbali na kwamba wewe hauvuti sigara, haunywi pombe. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba jamii yetu inaumia mno na vitu vya kukaanga. Na nikwambie siri moja, asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanaumwa leo hii, madhara hayatokani na vyakula vya wanga kwa asilimia kubwa. Wengi wanaathiriwa na vyakula vya kukaanga. Yaani watu wengi ukimsikia ana kansa, pima kiwango cha madhara ya vyakula vya kukaanga kwenye mwili, lazima utashangazwa na majibu utakayoyapokea. Ukimsikia mtu yeyote ana pumu, ana allergy sugu, mafua yasiyokoma, ngozi kuwasha, mpime kiwango cha sumu zinazotokana na vyakula vya kukaanga. Utakuja kuniambia, utashangazwa na majibu yake. Ukimwona mama yeyote amezaa mtoto ambaye ana allergy kali, ana nyama puani, mtoto anasumbuka kila kukicha, anashangaa nini hiki? Ni mama alipokuwa mjamzito alikuwa na sumu nyingi kwenye damu. Wakati mtoto anapokuwa tumboni wanachangia damu na mama, kwa hiyo mama amemwathiri mtoto. Umenielewa? Yote hayo ni madhara ya sumu nyingi.
Mtu yeyote leo hii anayesumbuka na arthritis, yani kukauka kwa maji kwenye joint na kusagika kwa joint na kuuma, wote hao madhara yanatokana na vyakula vya kukaanga. Sasa jiulize, kumbe sumu zinazotoka kwenye vyakula vya kukaanga ni sawa na mwili wako unang'atwa na nge kila katika kiungo chako. Kwa sababu zile sumu ambazo tunaziita free radicals ni reactive oxygen species. Tunasema ni reactive. Kuwa reactive maana yake nini? Hung'ata, huumiza. Ni reactive oxygen species, ni mabaki ya oksijeni ambayo huzalishwa wakati chakula kinatokota kwenye mafuta. Hizo sumu zinapoingia mwilini zina tabia ya kuumiza mwili. Ndio maana mtu anakuambia mimi nasikia ndani kama kuna joto, lakini hapa nikijigusa naona wa baridi. Mimi nasikia ndani kama kuna kitu kinaendelea, yani mwili unafukuta unafukuta, lakini sielewi nini kinachoendelea. Nashangaa mimi umri wangu hata sijafika menopause, lakini mwili unafukuta na mwagika jasho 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 mpaka nguo zinaloa. Nini kinachoendelea? Ni madhara ya sumu nyingi kwenye damu. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba mtu anayevuta sigara na mtu ambaye anakula vitu vya kukaanga hawachekani. Wote ni kundi hili moja. Kwa hiyo point yangu ya kwanza, chagua mafuta yanayostahimili moto wakati wa kukaanga chakula. Mafuta yanayostahimili moto ni pamoja na mafuta yote yanayotokana na wanyama. Mafuta yanayotoka kwenye maziwa, samli, siagi. Mafuta yote yanayotokana na nyama iliyonona ni mafuta mazuri kabisa, hayana shida yoyote. Mafuta yanayotokana na mkia wa kondoo, mafuta yanayotokana na nazi na michikichi. Sasa kuna watu huwaga wanasema, dokta, umesema mafuta ya mimea ni mabaya, kwa nini umesema nazi na michikichi haya pia ni mafuta mazuri wakati na yenyewe ni mimea? Hili ni swali ambalo huwa naulizwa na watu wengi. Tunachokizungumza hapa sio neno vegetable oil. Unajua huyu mtu aliyetumia neno vegetable oil kutuaminisha kwamba mafuta yenye jina hilo ni mazuri. Neno vegetable ni mboga za majani. Kwa hiyo unataka kuniambia alizeti inatokana na mboga za majani? Pamba inatokana na mboga za majani? Soya inatokana na mboga za majani? Hapana. Waliyaita vile ili tuyaone ni mafuta ni mazuri. Kwa sababu hata ukiniambia kwamba mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi yanaitwa vegetable oil kwa sababu yanatumika kupikia mboga za majani, sio kweli. Kwa sababu tunatumia pia kupikia nyama, kukaangia maandazi. Sasa kwa nini yaliitwa vegetable? Maana jina lake halisi haya mafuta yote yanayoitwa vegetable oil yanatakiwa yaitwe seed oils. Ni mafuta yanayotokana na mbegu. Maana kwa alizeti, pamba, soya, mahindi ni mafuta yanayotokana na nini? Na mbegu. Sio vegetable. Kwa hiyo jamani, mnapoangalia mafuta sema tu haya mafuta yanatokana na mbegu. Tutakuja kuona mafuta yanayotokana na mbegu yana sifa gani nyingine. Sasa hivi tumeona tu kwamba ukiyaweka kwenye moto wakati yanatokota yanatengeneza sumu nyingi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, kwa sababu watu wengi wameona ya kwamba mafuta niliyoyataja yote ni ya mgando. Sasa watu wanashasema hayo ndio yanayoleta maradhi ya moyo. Pointi ya pili kwamba chagua mafuta ambayo ni mgando asili. Kwa sababu mtu anaweza akaenda kukimbilia mafuta yale ambayo yanaitwa margarine, yale ambayo wanapikia keki. Huwa naangalia mapishi kwenye YouTube nasikitika sana. Mama anasema leo tunaenda kupika mandazi mazuri matamu, leo tunaenda kupika mkate mzuri uliochambuka, leo tunaenda kupika keki nzuri iliyochambuka. Haya, chukua unga nusu kilo, chukua nusu kilo ya siagi. Nikiangalia siagi ambayo anaizungumzia ni ile siagi ambayo Ni mafuta mgando artificial cha kubumba. Kwa hiyo kuna mafuta mgando asili na kuna mafuta mgando yaliyotengenezwa na mkono wa binadamu. Yes, kitaalamu kuna mafuta tunaita polyunsaturated fat acid. Haya ni mafuta ambayo yana tabia moja, hata ukiyaweka kwenye joto dogo, haya mafuta yanakuwa kimiminika. Sasa haya mafuta kimuundo tunaweza kuyabadilisha yakawa mafuta yanayoganda. Njia pekee ni kuyafanyia kitendo tunaita hydrogenation. Hydrogenation ya polyunsaturated fat acid ni kitendo cha kuongeza atom za hydrogen kwenye muundo wa yale mafuta. Ili ufanye hivyo, unahitaji kuyachoma yale mafuta katika moto mkali kupitia mlolongo wa matanuru through a series of chemical reactions. Kwa hiyo tunaposema mafuta yaliyochakatwa kupindukia, mafuta yaliyosindikwa kupindukia, mafuta yaliyosindikwa kwa kutumia mlolongo mrefu, ndo yale mafuta. Tunachukua mafuta ya soya, tunaweka kwenye tenki, tunatokotesha, tunaweka kemikali inaitwa catalyst ambayo inaharakisha kupata lojo ambayo ina uwezo wa kuganda. Kwa hiyo kitendo cha hydrogenation ni kitendo cha kutumia joto kali kupitia series of chemical reaction, mlolongo wa matukio, na kutumia kemikali zinaitwa catalyst mpaka unapata lojo yenye tabia ya kuganda. Hiyo lojo yenye tabia ya kuganda ukishaipata, ndo hayo mafuta sasa tunawapa watoto kwenye uji, ndo hayo mafuta sasa tunapaka kwenye mikate, ndo yale mafuta sasa unasema yanaenda kulainisha choo katika mwili wako. Mafuta dhaifu kama alizeti, pamba, soya, mahindi yamefanyiwa hydrogenation kwa kuyachoma kwenye moto mkali kwa kutumia catalyst through a series of chemical reaction, mlolongo wa matukio mpaka tupate lojo inayoganda. Hayo ndo mafuta yanaitwa margarine. Alafu wewe unaenda kula kwenye mkate, wewe unaenda kula kwenye keki, ndo ile inayotengenezewa icing sugar. Wewe unaenda kumwekea mtoto wako. Kwa nini mtoto asipate pumu ya kifua? Kwa nini mtoto asipate vinyama puani? Kwa nini mtoto asishike nafasi ya mwisho darasani? Asipate mtindio wa ubongo? Kwa nini mtoto asiwe anasinzia sinzia tu ovyo? Chronic fatigue. Kwa nini mtoto asitoke na maradhi yasiyosimulika? Kwa nini baba usiwe goigoi kwa mke wako? Kwa sababu sumu nyingi kwenye damu hudhorotesha kiwiliwili. Kwa nini mama usihangaike na mauvimbe kwenye kizazi, fibroids? Fibroids. Kwa nini mama usihangaike na magonjwa ya thyroid? Magonjwa mengi ikiwemo na kansa, yote yanatokana na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu wa haya mafuta cha kubumba tunayotumia. Kwa hiyo nashauri tu mtu yoyote anapotaka kuchagua mafuta yanayoganda, atafute mafuta yenye asili ya kuganda ambayo Mwenyezi Mungu ndo aliyoyafanya yawe na tabia ya kuganda. Hakuna mtu yeyote ambaye aliyabadilisha yale mafuta yawe na tabia ya kuganda. Kwa mfano, mafuta yanayotoka kwenye nazi ni natural salt. Mafuta yanayotoka kwenye michikichi yakikaa tu kwenye joto fulani yanaganda yenyewe. Mafuta yanayotoka kwenye nyama, kwenye maziwa yanaganda yenyewe. Kwa tutafute mafuta ambayo yana asili ya kuganda. Lakini nikikuta mafuta ya soya yameganda, nitajiuliza mara mbili. Soya hamna kitu hapa, binadamu kafanya yake hapa. Nikikuta alizeti imeganda, binadamu kafanya yake hapa. Umenielewa? Kwa hiyo ukikuta mafuta yote ya mgando alafu imechorwa alizeti kubwa pale au yamewekwa mamboga mboga ya majani, kuwa makini. Na siku zote mafuta ya mgando natural yanauzwa bei kubwa kuliko mgando cha kubumba. Kwa sababu hata ukirejea katika historia, mafuta ya mgando cha kubumba yalitokana na kuchukua mbegu za pamba zilizokuwa zinatupwa hazina matumizi. Mkemia mmoja akatafuta namna ya kuweza kupata mafuta kutoka kwenye mbegu za pamba zilizokuwa zinatupwa. Baada ya hapo akaona, je, siwezi kubadilisha haya mafuta ya mbegu za pamba yakawa mgando? Akabadilisha, akafanikiwa. Akatengeneza mafuta yanaitwa crystallized cotton oil, Crisco oil. Yale mafuta ndio yalikuwa mafuta ya kwanza ya mbegu kuuzwa duniani. Umeelewa? Kwa ni mafuta yaliyotengenezwa na mkono wa binadamu, si mafuta yenye ambayo ni naturally yako vile. Na nikwambie kitu, ukisindika vyakula kwa kutumia mafuta naturally mgando, chakula kinakaa muda mrefu, ila chakula hicho kitakuwa expensive. Ila ukisindika chakula chako kwa kutumia mafuta feki ya mgando, artificial, kama ile margarine, chakula chako kitakuwa na half life kubwa, yani kitakaa muda mrefu, alafu kitakuwa cheap. Ndio maana sasa watu wanaona ili kila mtu aweze kuafford mandazi yangu, ili kila mtu aweze kuafford mikate yangu, aweze kuafford keki, ni lazima nitumie mafuta ya mgando cha kubumba artificial. Nikitumia ambayo ni natural, hakuna mtu ataweza kumudu kununua keki yangu na kula. Ndio maana mimi nikifikia hatua hiyo, nikiona ile icing sugar imepambwa kwenye keki, vinyweleo huwa vinanisimama. Lakini sasa wanawake wetu hawa ndo chakula chao. Umeelewa eh? Sasa tunayaongea haya kwa wale ambao wameshakumbwa na tatizo wakajenga umakini kutusikiliza, ndo wanajutia. Lakini kuna wale ambao bado ni mabinti wadogo, wanaona hii elimu tunayoiongea ni kama elimu ya kijinga. Lakini nikwambie kitu, sasa hivi wanawake wengi ili aweze kuconceive, yani kubeba mimba, mpaka dokta aingilie kati. Kwa sababu tunaanza kula vyakula vibaya toka watoto wadogo. Sasa leo hii una miaka 30, mwanamke anaenda kuolewa, mwanaume unaenda kuoa, una miaka 30, 35, umekula masumu mangapi? Mpaka dokta aingilie kati. Daktari akiingilia kati, ndo unaona mambo yameanza kufanya nini? Kubadilika, kwa sababu ya mrundikano wa sumu ambazo umezipiga kwa muda mrefu. Kigezo kingine ambacho ningependa kukizungumzia ni kigezo kinaitwa serum ratio, omega 3 and omega 6. Yaani kabla hujala mafuta yoyote au kabla hujanunua mafuta yoyote ya kupikia, jiulize katika mwili wako una hali gani? Fanya quick evaluation. Kuna vitu ambavyo huwa vinaashiria mwili wako umezidiwa na mafuta ya mbegu, unahitaji kuupumzisha. Kuna kitu kinaitwa omega 3 na omega 6. Omega 3 na omega 6, omega haya ni majina yanayotokana na muundo wa yale mafuta. Kwa ili tusi complicate sana, kuna mafuta yanaitwa omega 3 na kuna mafuta yanaitwa omega 6. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema omega 3 and omega 6. Haya mafuta kwa kitaalamu tunayaita ni essential fat acids. Tunaposema essential, neno essential maana yake ni kwamba lazima ule hayo mafuta, mwili hauna uwezo wa kutengeneza. Lakini tunaposema hiki kitu ni nani essential, yani hiki kitu ni nani essential. Nani essential maana yake sio cha lazima kula ili kwa sababu mwili unaweza kutengeneza. Yani sio lazima kula kwa sababu mwili unaweza. Kwa mfano sukari. Sukari, sawa? Sukari ni nani essential, sio lazima ule sukari uweze kuishi. Umeelewa? Lakini protein na vyakula vya mafuta, yani nyama, samaki, kuku, mayai ni Hivi vitu ni essential, you must eat to live. Umeelewa? Sasa mimi nashangaga watu wengi, vyakula ambavyo ni essential ndo hawavili, alafu vile ambavyo ni non essential ndo sahani mlima. Ndo maana unakuta kwamba viungo vya ndani na kiwiliwili chote kimezeeka kuliko umri wako, kwa sababu we unakula vitu ambavyo sio vya muhimu ndo unavila vingi, alafu vile vya muhimu unavipiga teke. Tunapingana na sayansi, tunapingana na muundo. Unajua injinia Mwenyezi Mungu alivyoumba mwili, sisi wanasayansi tunajaribu tu kusoma mwili unavyoenenda, kwa sababu tulishashindwa kuunda, ila tunausoma jinsi ambavyo injinia alivyo structure. Umenielewa hapo? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba essential fat na non essential fats, omega 3 na omega 6 ni essential nutrients. You must eat to live. Lakini unashauriwa unapokula haya mafuta yanatakiwa yawe katika uwiano unaoendana. Kwa mfano, ukirudi katika tafiti mwaka 1920 huko serum ratio, tukichukua sampuli yako ya damu, alafu tukapima uwiano wa omega 3 na omega 6, tunaita serum ratio, unakuta kwamba uwiano ulikuwa 1:3 to 4. Yani 1 ni omega 3, 3 to 4 ni omega 6. Lakini mara tu baada ya mwongozo wa lishe wa Amerika, US Dietary Guideline, kwa mara ya kwanza kutangazwa mwaka 1977, Uingereza ikapokea ule mwongozo wa Marekani mwaka 1980. Mara tu baada ya kupokea ule mwongozo, mwongozo ulikuwa unahamasisha matumizi ya mafuta ya mbegu na kuacha mafuta ya wanyama. Umeona hiyo? Kwa hiyo watu wakaanza kuambiwa, oh, mafuta mabaya ni mafuta ya wanyama, yanaganda kwenye mishipa ya damu, yana cholesterol nyingi, yanaleta maradhi ya moyo, yanaleta stroke. Kwa hiyo yale mafuta yakaachwa, tukakimbilia mafuta ya nini? Ya mbegu. Sasa hivi tafiti zinasema ya kwamba ukichukua sampuli ya damu ukapima serum ratio, uwiano wa omega 3 na omega 6 katika mwili wako Carlos, utajikuta ya kwamba omega 6 ni nyingi mwilini kuliko omega 3. Hiyo ina implication gani clinically? Hiyo inakuhatarisha wewe kupata maradhi ya mzio sugu, chronic inflammatory diseases. Chronic inflammatory disease, magonjwa ya kujeruhika ndani ya mwili na sumu. Umeelewa? Kwa sababu omega 3 na omega 6. Omega 3 husaidia, tuanza na omega 6. Omega 6 ni husaidia katika kinga ya mwili kupambana na maadui. Ikitokea wewe umeng'atwa na nyuki, kitu ambacho kinaenda kuzuia ile sumu ya nyuki isisambae kuvimbisha pale eneo, kwenda kuleta local inflammation, hicho kitu kinatengenezwa na omega 6. Inflammatory mediators, vitu vyote vinavyowezesha sehemu hiyo kuvimba vinatengenezwa na omega 6. Tuko pamoja hadi hapo? Sasa baada ya jeraha kutokea, pamevimba. Sasa panatakiwa panyauke baada ya ile sumu kuzuiwa, kukabiliwa. Sasa nani anayenyausha hiyo eneo? Ni omega 3. Kwa omega 3 inanyausha sehemu ambayo umevimba, sehemu ambayo umeumizwa. Omega 6 yenyewe inakupambania. Sasa endapo ukizidisha omega 6, halafu wewe una sumu nyingi ambazo zimezonga kwenye damu, zimezonga kwenye joint, zinakujeruhi kwenye mwili, halafu omega 6 ni nyingi, huoni kwamba utakuwa ni ndani ya mwili wako kutakuwa hakusimuliki?
Ni kuvimba tu.
Unatembea tu kadhaa una hema, unajiuliza mimi ni vipi? Umeelewa?
Yes, kwa hiyo watu wengi wanaumwa maradhi kutokana na aina ya mafuta wanaotumia kupikia sio mazuri. Kwa hiyo tunashauri sasa kupunguza matumizi ya mafuta ya omega 6 na kuongeza matumizi ya mafuta ya omega 3. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu changu nimeeleza ya kwamba mafuta yenye utajiri mkubwa wa omega 6 ni alizeti, pamba, soya, mahindi. Kwa hiyo nashangaa mgonjwa anakuja kwangu ananiambia wewe una pressure, unatakiwa uache kutumia mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Wewe una matatizo ya magoti, unatakiwa uache kutumia mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Wewe una tatizo la pumu ya ngozi, unatakiwa uache kutumia mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Kwa sababu hayo mafuta yana mediate chronic inflammation. Umeelewa? Wewe una kansa na kushauri uache kutumia mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Wewe una upungufu wa nguvu za kiume, unataka kuboost energy ya mwili wako, acha kutumia mafuta ya pamba, soya, mahindi. Watu wengi wanaweza wasinielewe, lakini afanye jaribio, akae mbali na mafuta ya mbegu, alafu atumie tu chakula kama kina mafuta, apike na mafuta yake. Kuku ana mafuta, apike na mafuta yake. Kama anaweza kuchoma achome, anaweza kuchemsha achemshe. Alafu baada ya mwezi mmoja ajipime, magoti yatakuwa yameacha kuuma, kifua kitakuwa kimeachia, pumu imeachia, amekuwa na energy nzuri, tendo la ndoa linafanyika vizuri, mambo mengi kwenye mwili wake yatakuwa yamebadilika. Kwa hiyo sifa hiyo ni ya muhimu sana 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 sana. Labda kama kutakuwa na kitu kingine nimesahau, lakini hizo ndo sifa kuu za mafuta mazuri ya kupikia nyumbani. Kwa mtu yoyote anayetaka kuchagua mafuta mazuri aangalie hivyo vigezo. Kigezo cha kwanza nimesema mafuta yanatakiwa yawe ni mgando asili. Kigezo cha pili, mafuta nimesema achague mafuta ambayo yana uwiano mkubwa wa omega 3, ambao hayo ni mafuta ambayo yanatokana na nyama, samaki, mafuta yanayotokana na maziwa. Haya ni mafuta mazuri sana kupikia, ambao hivyo ndio vigezo ambavyo ni vya msingi kabisa.
Ndio. Asante sana dokta, hapo tumeelewa vizuri hapo kwenye sifa na vigezo ambavyo mafuta ya kupikia yanatakiwa yawe vipi ili tusiugue magonjwa. Sasa dokta, moja kwa moja tuende kwenye madhara. Madhara yapi sasa watu wanayapata wale ambao wanaendelea kutumia haya mafuta ambayo sio sahihi na hayana vigezo? Kwa sababu kuna kitu kimoja umekizungumza hapa dokta, maana naona watu wengi wao wanasema mimi sili wanga, sili yani sukari sigusi kabisa, mi ni nyama tu, samaki, lakini bado na pumu iko pale pale, napata allergy. Shida inakuwa ni nini? Na wanga nimeacha kabisa. Nadhani dokta hapo utatuambia, utatufafanulia baada ya kutuambia madhara, ukatufafanulia hapo zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Kikubwa madhara ni mengi, lakini madhara ambayo nimekuja kusema tu kwamba mafuta yoyote ambayo si mazuri katika mwili huchochea majeraha katika mwili wako, na majeraha huamsha maradhi. Maradhi yanayotisha sasa hivi ikiwemo maradhi ya moyo, shambulio la moyo, kiharusi, maradhi ya ugumba kwa wanaume na mwanamke. Mwanaume hawezi kumtungisha mwanamke mimba kwa sababu mbegu zote zimeuawa na sumu zinazotoka kwenye vyakula vya kukaanga. Mwanamke pia ubora, kiasi cha mayai hupungua kwa kasi kutokana na sumu nyingi zilizoko kwenye damu. Magonjwa kama kansa, magonjwa ambayo sasa hivi yanashamiri sana, mengi yanasababishwa na vyakula hivi vya kukaanga. Magonjwa kama uvimbe kwenye kizazi. Wanawake wengi wanatolewa kizazi katika umri mdogo, chini hata ya miaka 40. Hii ni kwa sababu ya vyakula haya ambayo tunakula bila kujua yana athari gani katika mwili. Kitu kingine ni kwamba Watu wengi hawafahamu ya kwamba pumu ya ngozi, pumu ya kifua, matatizo ya mifupa, yote hayo yanatokana na sumu za vyakula. Lakini pia hata magonjwa ya akili, tunapokea wagonjwa wengi ambao wako kwenye dawa za kutuliza ubongo usitengeneze umeme kwa kasi. Wagonjwa wameambiwa pia kwamba wao wana mania, ugonjwa wa kichaa wa kuleta vurugu, kuongea ongea, wamepewa dawa za kuduaza. Tunakutana na wagonjwa wengi ambao wana matatizo pia ya kuduaa, tunaita ugonjwa wa schizophrenia, ugonjwa wa kichaa. Unakuta mtu anaokota makopo hivyo, yani hayo magonjwa namna hiyo tunakutana na wagonjwa wengi sana wa hivyo. Yote hayo ni kwa sababu ya athari. Wagonjwa wengi wanakuwa wanashindwa kunusa vyakula, hawezi kujua leo wamepika pilau, leo wamepika kama ni nyama leo imepikwa vizuri, imetiwa viungo vizuri, hawezi kunusa chakula au kusikia harufu ya kitu. Alafu kuna wagonjwa ambao kwenye ulimi wake anasikia ladha ambazo hazieleweki, ladha ya chumvi, ladha ya uchachu muda wote, mate anakimbia. Yote hayo ni kwa sababu ya sumu za vyakula katika damu yake. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kuna matatizo makubwa, lakini pia sumu za vyakula hivi vya kukaanga hudhorotesha mwili. Yani energy na drain kabisa. Unakuwa unashangaa huwezi kupiga hatua. Kuna jamaa mmoja alikuja, yani mvua ikianza kumnyeshea, wenzake wakiwa wanakimbia wanaelekea kwenye kimvuli kwenda kujificha. Yani yeye alichokuwa anakifanya anaacha tu mvua imnyeshe, kwa sababu hawezi kukimbia, kwa sababu kifua hakimruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yanatokana na vyakula. Pia hata katika tendo la ndoa, nashangaa mwanaume anajaribu tu kidogo anachoka, mwanamke hataki kuguswa, hamu ya tendo la ndoa hakuna kabisa. Hayo yote huchangiwa pia na madhara ya sumu nyingi kwenye damu.
Okay. Asante sana dokta kwa ufafanuzi mzuri huo. Lakini dokta, mimi na swali lingine hapa kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiwaona wanaenda mahospitalini, wanaambiwa sana sana maradhi uliyoyataja hapo, wanaambiwa hatujagundua chochote. Hivi dokta, kwa mfano mtu anakuja hospitalini kwako, ni vipimo gani hasa unaweza ukavifanya kumgundua kwamba huyu mtu hii shida yake inatokana na uchaguzi wake wa mafuta ni mbaya wakati anapika? Karibu sana dokta.
Sisi ambacho huwa tunaangalia au ambacho mimi huwa naangalia, cha kwanza kabisa kila daktari huwa ana focus yake namna ya kukabiliana na kitu. Kwa hiyo hata vipimo daktari huwa ana focus yake kulingana na kila ambacho amekifanyia pre-assumptions. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mgonjwa anapokuwa anakusimulia matatizo ambayo anapitia, huwa tunafanya pre-assumptive diagnosis. Yaani mafikirio ya kwamba huyu anaweza akawa anaumwa nini. Sasa kama mtu hana imani na kwamba vyakula vya kukaanga huwa vinaathiri kwa kiwango hiki, hawezi akawa na pre-assumption diagnosis kwamba mgonjwa wangu anaweza akawa katika msongo wa sumu, tunasema oxidative stress. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mimi kutokana na nimekuwa exposed na wagonjwa wengi wa namna hiyo, kwa hiyo huwa naona huyu mtu anachonieleza sio shida. Kwa mfano, mwanamke anaweza kaja hospitali anasema mimi sibebi ujauzito, nashangaa tu ni kwa nini hedhi yangu pia haiji kwa wakati, na miaka 10 kwenye ndoa, nimeambiwa na matatizo ya homoni, mayai yangu hayakomai vizuri au mayai yangu yanakomaa kwa fujo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, namchukua sampuli ya damu napima kwa kina. Unfortunately, yani bahati mbaya huwa nakuja namwambia kwamba wewe hauumwi tatizo la homoni, lakini wewe umeathirika na vyakula ambavyo umekuwa ukila, kwa sababu ninaona vipimo vyote vinavyoashiria wewe umeathirika na vyakula, vipimo vinasoma viko juu, na hivi vipimo vina negative impact huku kwenye mambo ya uzazi. Kwa hiyo ukirekebisha huku ndiko utapata matokeo mazuri huko unakotaka.
Kwa hiyo kwa sababu automatic mwili ukiwa kwenye msongo wa sumu, mwanamke hawezi kukomaza mayai. Ovary ziko very smart. Mwanamke kama anaumwa ndani, ovary haziwezi kukomaza mayai. Kwa hiyo anaweza akawa anashangaa kwa nini anaambiwa na daktari haumwi kitu chochote, kwa sababu daktari hajafocus kwenye hiki ambacho mimi nakiamini. Kwa hiyo siku zote huwa nawashauri tu kwamba kila mtu ana mchango wake katika chochote ambacho unaumwa. Kwa kama kwingine imeshindikana, jaribu na kwingine. Kama kwingine hawana imani na kitu fulani, jaribu na wengine wana imani na hicho kitu. Mimi huwa na imani hiki. Mtu yeyote ambaye haamini lishe bora ni dawa, huyo mtu hajawahi kutendewa maajabu na chakula ambacho tunakisema ni lishe bora. Kwa hiyo kama hujawahi kutendewa maajabu na lishe bora, huwezi ukaamini kama lishe bora inaponya. Lakini kwa yeyote ambaye ananisikiliza leo hii, amefuata programu yangu na amepata matokeo chanya, naomba comment pale. Umenielewa? Ili tudhihirishe kwamba anaamini lishe bora ni dawa. Kwa yeyote ambaye tumemsaidia akapona chochote, a comment hapo kama anaamini lishe bora ni dawa. Kwa hiyo wote ambao wanasuasua kuanza programu yetu watashuhudia pale. Ingawaje wale watakao comment ni wachache sana, kwa sababu ni wale ambao wanataka kukuhamasisha. Asilimia kubwa wamepona, wanaogopa kucomment kwa sababu ya sababu zao. Yes. Kwa hiyo ni hivyo tu ambacho mimi ningeshauri tu kwamba kila daktari ana mbinu zake, ana mafikirio yake kwamba unaumwa nini. Kwa hiyo anapofika ofisini kwetu huwa tunamchunguza vyote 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 vyote, huwa tunachunguza vyote. Lakini kiujumla huwa najua kwamba kwa sababu mimi najua kwamba huku wanafanyaje na huku wanafanyaje. Kwa hiyo najua wapi ambapo hawajachunguzwa vizuri. Najua amepimwa figo, amepimwa ini, amepimwa moyo, najua hivyo vitu vyote amepimwa. Lakini vitu ambavyo vinafanya hivyo vitu anavyovihofia havifanyi kazi vizuri, hivyo ndo hajapimwa.
Kweli kabisa. Anaviona vidogo. I say. Asante sana dokta kwa ufafanuzi wako huo mzuri. Mambo mengine ambayo nilikuwa natamani kukuuliza ni kurudishe nyuma kidogo. Watu wengi wanasema bwana kuwa hivi vyakula vya kukaanga ni vitamu. Umeona? Kwa hiyo labda unaweza ukatueleza namna gani ambayo tunaweza tukaenjoy vyakula hivi hivi ambavyo either tunavikaanga au tufanyeje, tuchemshe au tufocus nini hasa kwenye vyakula. Karibu sana dokta.
Vyakula vya kukaanga kwa kweli ni vitamu, kwa sababu mafuta huongeza ladha ya chakula. Yaani ukitaka chakula kikudondoshe udelele, kula chakula chenye mafuta. Lakini kosa tunalolifanya ni aina gani ya mafuta ambayo tunachagua kutumia. Na propaganda iliyopo ni kwamba tunatumia mafuta ambayo ndo hatari kabisa kwenye miili yetu. Na propaganda iliyopo ni kwamba hatujui namna ya kuyatumia hata hayo mafuta. Kila kitu tunatia mafuta, kila kitu tunakidumbukiza kwenye mafuta, kinatokota, kinaingia mwilini. Kwa changamoto iko hapo. Sio kwamba chakula asili chenye mafuta ni kibaya. Kwa kama wewe unataka chakula kiwe na ladha, mimi ambacho nashauri, chagua nyama iliyonona, chagua samaki mzuri, chagua kuku mzuri, usimchakachue, choma, enjoy chakula katika natural occurrence. Hakuna kuku ambaye hana mafuta katika natural occurrence. Hakuna nyama haina mafuta katika natural occurrence. Umeelewa? Hakuna hivyo vitu. Hakuna maziwa ambayo hayana mafuta katika natural occurrence. Kwa nyama, samaki, kuku, mayai, maziwa, vitu vyote vina mafuta. Ukitoa mafuta kutoka kwenye nyama, nyama inakuwa tasteless, inakuwa haina ladha. Ukitoa mafuta kutoka kwenye maziwa, maziwa yanakuwa hayana ladha. Ukitupa kiini cha yai kwa kuogopa mafuta, kwa sababu kiini ndo ni mafuta, yai linakosa ladha.
Umenielewa hapo? Ukitoa ngozi ya kuku katupa, umetupa mafuta, kuku anakosa ladha. Kwa hiyo mafuta ni natural flavor ya chakula. Mafuta asili hayana changamoto yoyote. Changamoto inakuja pale unapochukua kuku kamloweka kwenye mafuta ya alizeti, ya pamba, soya, mahindi, akaanza kutokota. Changamoto inakuja unapochukua nyama ukaziloweka kwenye mafuta yakaanza kutokota. Changamoto inakuja unapochukua viazi ukaviloweka kwenye mafuta. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto. Kingine wengine huwa wananiuliza, kama umesema mafuta mazuri ni ya nazi, samli, siagi, mafuta ya mawese, kwani kuna ubaya gani nikichukua viazi nikakaangia? Sisemi kwamba kwa sababu haya mafuta yana thermostability kubwa, yana ustamilivu mkubwa wa moto kwa sababu melting point yake ni kubwa. Simaanishi ya kwamba yenyewe sasa unaruhusiwa kudeep fry viazi, mihogo, samaki, kuku mle ndani. Utaratibu unakuwepo ule ule, no kudeep fry. Utaratibu ule ule ni kuchoma na kuoka. Kuchoma na nini? Na kuoka. Hamna kuzamisha kwenye mafuta alafu chakula kitokote. Kwa hatusemi ya kwamba mafuta ya alizeti kwamba kwa sababu yenyewe yanaathirika alafu mafuta ya samli kwa sababu hayaathiriki basi yenyewe unaruhusiwa kukaanga. Hapana. Kwa hiyo haya tutayatumia kwa sababu yenyewe hayatengenezi sumu nyingi ukia subject katika temperature sawa na mafuta mengine. Umenielewa? Kwa hiyo hicho tu ndo ambacho ningeshauri watu wengi wafanye.
Asante sana dokta. Na kwa mtu ambaye ameshaathirika na amepata haya madhara ya kutumia mafuta ambayo hayahimili moto, mafuta ambayo yana utajiri wa omega 6 nyingi kama ulivyosema, na amepata hayo madhara, hivi tiba yake iko vipi mtu akija katika kliniki yako dokta?
Wengine hata hawahitaji kuja kwenye kliniki kwa sababu jinsi ambavyo natibu wagonjwa, mimi wagonjwa wakinifuata wote kliniki sitaweza kuwamudu kuwahudumia kwa sababu mimi na practice kitu kinaitwa functional medicine, sio conventional medicine. Shule tumefundishwa conventional medicine, huku tunajifunza functional medicine. Kuna utofauti wa hivi vitu. Kwa hiyo ningependa labda niwaeleze tu kwamba conventional medicine ni tofauti na functional medicine. Conventional medicine inasema njoni, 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 inaita watu ukawatibu. Alafu mwisho wa siku unapoenda pale ni kwenda tu kubadilishiwa dawa, unarudi nyumbani ukiwa hauna elimu yoyote. Sasa functional medicine, daktari yeyote mwenye mtazamo huo huwa tunalenga kuondoa mzizi wa tatizo. Sasa unapolenga mzizi wa tatizo, siwezi kukuelimisha nikakutosheleza ndani ya dakika 45 saa moja utakapokuwa na mimi. Ndio maana ninatenga muda kuelimisha yale yote ambayo huwa nakumbana nayo mbele ya wagonjwa wangu. Nataka wengine wasifanye mistake. Sawa? Kwa hiyo huu ni uzoefu ambao nimekuwa nikitibu wagonjwa wangu kwa takriban miaka 8. Kwa hiyo na nimekuwa nikiwafuatilia wagonjwa wangu kwa sababu mimi kila siku nipo kwenye kiti. Ninapoongopa mgonjwa atanikuta mimi mwenyewe nimekaa kwenye kiti. Kwa hiyo lazima niwe result oriented. Lazima niwe result focused. Umeelewa? Kwa hiyo matibabu yangu siku zote huwa nalenga matokeo chanya. Kwa hiyo sasa yeyote ambaye anasikiliza elimu yangu akaitekeleza kwa imani yote na kuhakikishia atapata matokeo chanya, hata hana haja ya kuja kwangu. Kwa cha kwanza kabisa anaweza tu akapata hiki kitabu cha sayansi ya mapishi. Hiki kitabu akishakipata akisome vizuri. Watu wengi wao wanakimbilia tu huku, hivi dokta amesema tule nini? Tule nini? Hapana. Usikimbilie tu kwenye tule nini. Kisome kitabu mwanzo mpaka mwisho ujue kwa nini unakula hivyo.
Ukishajua kwa nini unakula hivyo, kama hii elimu leo alivyoisikiliza, akiambiwa na mtu karibu miogo hapa imekaangwa, sasa atakumbuka somo la Dr. Boaz, hapa ni kama navuta sigara. Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo siku zote ningeshauri tu ya kwamba wote ambao wananisikiliza wahakikishe wanapata hiki kitabu cha sayansi ya mapishi. Hiki kitabu kitamfundisha kwamba vyakula ambavyo amekuwa akila ni vitamu, lakini havizingatii kanuni na masharti ya lishe bora. Umenielewa hadi hapo? Tutalinda yeye, mama na familia nzima. Kwa wale ambao wanaumwa sana, huwa tuna kliniki siku ya IJUMAA na JUMAMOSI. Hizi ndo siku pekee ambazo huwa nimetenga kuona wagonjwa. Kwa hiyo kama anaweza akahitaji msaada wetu wa ziada, anaweza akapiga hizo namba zilizoko hapo kwenye screen yetu, akaweka appointment, tunaweza tukaonana naye kwa ajili ya vipimo na matibabu. Lakini na uhakika tu kwamba akifuatisha vizuri anaweza akanufaika. Pia huwa tuna supplements. Zile supplement huwa zina msaada. Mtu, principle ya kwanza ya kutibu tatizo hili la athari ya sumu za vyakula ni kuacha. Kwa hiyo akishaacha akawa muumini wangu akafuatisha hiki kanuni na masharti ya kitabu changu. Kwa hiyo kinachofuata sasa cha pili ni kutoa zile sumu tayari ambazo ziko kwenye mwili wake zinamdhuru. Huwa tuna supplements ambazo kama Get Fine, Omega 3 supplements, Get Fine, Magnesium Complex, Get Fine, Vitamin ADK, na zingine ziko katika brand kama hizo. Akiingia Instagram akiandika tu Get Fine ataona kuna supplement nyingi ambazo pia wateja wetu huwa wanazitumia sambamba na lishe bora, matatizo yanajisolve kabisa yenyewe tu bila hata kuhangaika kufanya vipimo vya kina na kuonana na daktari. Kwa hiyo hata kama mtu yuko mikoani, tunaweza tukamgusa kwa namna hiyo akapona maradhi yake kwa wepesi kabisa.
Aha. Asante sana dokta. Somo hili limeeleweka vizuri na tunashukuru kwa muda wako Dr. Boaz.
Asante sana.
Ndiyo. Mpenzi mfuatiliaji wetu, tunatoa shukrani zetu kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi, lakini kukumbushe tu kama bado hujapata nakala yako ya sayansi ya mapishi, tuambie uko maeneo gani kwa namba ambayo inapita hapo chini. Popote ulipo tutakutumia hiki kitabu, uwe Tanzania, nje ya Tanzania ama upo ughaibuni, tuambie ni wapi ulipo. Kitabu hiki kitakufikia kwa gharama ya 20,000. Popote ulipo gharama ni ile ile ya 20,000. Kama dokta alivyosema, moja kati ya matibabu ya madhara haya ya matumizi mabaya ya mafuta ambayo yanakuletea madhara ni kuacha. Utaachaje? Basi tumia kitabu hiki, kinaeleza madhara hayo, kinaeleza namna gani ya kuyadhibiti kutumia lishe bora, na pia inaeleza mapishi yawe vipi, kama ni samaki wako umuandae vipi. Mapishi yote hayo utapata kwenye kitabu hiki cha sayansi ya mapishi. Lakini dokta amesema kwa wewe ambaye unataka kumuona, basi karibu clinic ambayo iko Dar es Salaam Mwananyamala. Siku za IJUMAA na JUMAMOSI anakuwepo kuanzia saa 4 hadi saa 9 alasiri. Kwa hiyo kwa namba ambayo inapita hapo chini tupigie simu, uweke miadi, utaona na Dr. Boaz yeye mwenyewe. Asante sana, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare na kubonyeza alama ya kengele pindi unapoweka mafunzo mapya, uwe wa kwanza kupata taarifa. Comment kama Dr. Boaz alivyosema, kama sayansi ya mapishi hii ya imekupa manufaa yoyote, basi comment, toa ushuhuda, itawasaidia na watu wengine. Asante sana, hadi wakati mwingine.